Moja ya Uchina nchini Kenya wamefurahishwa na hatua ya kampuni yao iliyopiga kwa kuwatunuku zawadi za mapema za msimu wa Krismasi. Meneja mkuu wa kampuni hiyo Lee Jieyang pamoja na wakurugenzi wengine waliohudhuria hafla hiyo wamesema kuwa kaunti hiyo ya Kilifi wakiongozwa na wafanyikazi hao wamejitokeza ili kuwasaidia kufanikisha asilimia 95 ya mradi huo wa daraja ya Baricho waliouanza.
Ni sana to our fourth.
And also we do the reward for the excellent employees who actually do the contribution, not for our company. They have actually done some good job. This job and this property will live to this country. So we thanks for them and train them, and we hope them in one day they can do the contribution to this country, and they will become the actually engineer and actually technician and operators and other departments staff who actually can do something for this country and leave something to these generations.
I've been here since then, and since then I've been growing, learning, both from the company itself and also from the people I meet, also the employees that I've hired. We learn every day. We learn something new every day. I appreciate for the fact we have done so many things from the start, and what I can sincerely give is a lot of gratitude.
Mabosi wetu leo wametutambua kwa kazi yetu nzuri, na si pia kwangu, pia kwa wafanyikazi wenzangu wenye wamenisupport mpaka leo nimepata. Nitawaambia waendelee kuiga mfano wetu hivyo.
Nayo furaha kwa kufanya kwa kampuni hii kwa muda nimefanya nao kwa ushirikiano nao, na kwa siku ya leo tunafunga mwaka tukiwa tumesherekea na wafanyikazi wote hapa tukiwa na wakubwa. Hii inafurahisha na kutia moyo wale wengine wenye hawakuwa na bidii. Wote tulifanya bidii, lakini wale ambao hawakupata zawadi watajitahidi pia kutafuta zawadi mwaka ujao pia. Kila mtu atajituma zaidi ili awajibike ili apate zawadi na yeye kwa mwaka ujao.
And I'm proud I can stay here. This is the first 5 years I'm staying here, and we have completed 95% of the bridge and 90% of the protection works of the weir field.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo na kuangazia masuala ya usalama kule kaunti ya Uasin Gishu, ni kwa maafisa wa usalama kwa kaunti hiyo.